Kutokana na maudhui ya khutba ya leo kwa uzito wake, mimi sintopenda kurejea khutba kama ilivyotoka, lakini nimewazishwa na fikra za khatibu wakati akimalizia khutba yake ya kwanza, alitoa changamoto ya kuuliza maswali ambayo majibu yake yanatokana na mtazamo wa fikra ya mtu katika imani yake ya Uislamu. Sasa ninaomba baada ya swala hapa, nilimuomba yale maswali niandikie uliotuuliza, nataka nirejee yale maswali, halafu tupeane wiki nzima kuanzia Ijumaa ya leo mpaka Ijumaa ijayo, kila mmoja aje na majibu. Kila mmoja aje na majibu. Swali la kwanza, baada ya kuzungumzia hali ya khutba ilivyozungumza kuhusiana na hali ya Uislamu na Waislamu duniani ilivyo kwa sasa, alisema kila mmoja ajiulize na tafakari kuhusiana na mahusiano yake yeye na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mahusiano yako wewe na mimi tuliojaliwa kuja kufanya ibada siku ya leo, mahusiano yetu na Mwenyezi Mungu yakoje? Inawezekana kujiuliza sasa, mahusiano yangu mimi na Mwenyezi Mungu ndio nini sasa? Labda tukwambie, ukiulizwa hivi wewe na rafiki yako hivi sasa mko sawa sawa, si ndio hivyo? Mahusiano yako wewe na rafiki yako yako sawa sawa? Mahusiano yako wewe na mke wako yako sawa sawa? Mnaishi vizuri? Mnaamiliana? Mnajuana hali? Mnatekelezeana wajibu? Jiulize wewe kama Muislamu ulioumbwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, wewe ukiulizwa hivi sasa unaweza ukajibu vipi kuhusu wewe leo kama ingekuwa Mungu anaonekana, Mungu kama ingekuwa anaonekana na ikawezekana kufikika, halafu ukapelekwa kama vile mzazi anavyompeleka mtoto shuleni kuwauliza walimu, jamani niambieni kuhusiana na huyu mtoto maendeleo yake yakoje, halafu mwalimu aseme jinsi ulivyo wewe kuripoti kwako shule, maendeleo yako ya shule. Hivi kama itatokea wewe, tusimuulize Mungu kuhusu wewe mahusiano yako wewe na yeye, tukuulize wewe mahusiano yako wewe kama wewe na Mungu yakoje, wewe kwa Mungu ukoje, unaweza kujieleza vipi? Sijui lugha hii inaeleweka vizuri, maana kuliweka sawa naona kama halijanikaa vizuri. Hatuna haja ya kumuuliza Mwenyezi Mungu mahusiano yake yeye na sisi. Sisi ndio kujiuliza mahusiano yetu sisi na nani? Na Allah, sisi na Mungu, mahusiano yetu ni vipi? Wajibu wake Allah alishautekeleza, katuumba bila gharama yoyote, katuleta hapa duniani. Na wataalamu wanasoma elimu hizi za sekula na viongozi wanashiriki kwenye semina mbalimbali, unakuja kuambiwa ile falyanzur linsanu mimma khuliqa, khuliqa min ma'in dafiq yakhruju min baini sulbi wataraib. Ile ma'in dafiq katika ziara ile ya siku ilivyotunga mimba yangu mimi na mimba yako wewe, tunaambiwa kulikuwa kuna, yani binadamu leo tunatembea na vichwa na macho, tunatembea tunasema, lakini ukiangalia wale wataalamu wa maabara wanajua kwamba asili yetu ni viluilui. Viluilui tunafahamu eh? Viluilui zinafahamika. Ndugu yangu wewe na mimi na ujanja wetu wote na umaarufu wetu wote ni viluilui ambavyo kwa macho hata uwekewe mezani hapo huwezi kuona hata kitu hichi kimoja. Lakini ile ma'in dafiq, ule mchupo mmoja ule Unaambiwa ni mabilioni ya nini? Ya mbegu, mabilioni, sio 10 20, mabilioni ya mbegu. Halafu yakaanza mbio za marathon kwenda kwenye nini? Kwenye yai, mbio, viluilui vyote vilitoka mbio mbio mbio. Mimi na wewe tukawa washindi, tukatunukiwa, tukafanya nini? Kuingia kwenye nini? Kwenye yai. Si ndio kawaida? Kwenye mbio za marathon huwa kuna mkanda unawekwa pale, mtakimbia watu 20, 100, yule anayewahi kugusa ile kamba ndio nani? Ndio mshindi. Asa mimi na wewe, sikuwa mimi peke yangu wala wewe ukuwa peke yako. Hata kama mpo humo mapacha wawili, hamkuwa peke yenu, mlikuwa mamilioni siku hiyo, tulikuwa mamilioni, lakini tulikimbia. Mwanadamu kushindwa hapa duniani na mambo inastaajabisha, kwa sababu hukuwa mzembe tangu siku ya kwanza, uliweza kukimbia ukawashinda wenzako ukafaulu. Leo hii ninasimama hapa nasema, leo imekaa hapa fanya nini? Wanasikiliza. Mungu alishatekeleza nini? Wajibu wake. Naona kama hivi mvua zinanyesha, ni Mungu atekeleza wajibu wake kwetu. Mahusiano ya Mwenyezi Mungu kwetu sisi, ametuumba, anatuletea mvua, ametuumba binadamu, hakutuumba kuku wala samaki wala dagaa wala nini, katuumba binadamu, katekeleza wajibu wake. Tunatumia hewa hii bure. Wakati wa corona mtungi mmoja shilingi 50,000 kuokoa maisha ya mtu. Tungekuwa tunatembea na matenki, kila hewa ikiisha unaweza kujaza mahala kama tumejaza kwenye mapikipiki na magari, nani angeishi hapa duniani? Wajibu wake Allah kaisha ufanya kwetu sisi. Sasa sisi mahusiano yetu kwa Mungu ni yepi? Ili naomba ukajiulize wewe kama binadamu, una mahusiano yepi na Allah Subhanahu wa Ta'ala? Kaisha kufanyia yote hayo, wewe unafanya nini kwa Allah? Na kama si wewe, ondoka na swali hili, endelea kujiuliza. Ukirudi kwenye familia yako iulize, ukikutana na rafiki yako muulize, ukikutana na jamaa yako muulize. Tumepata homework leo msikitini kuhusu sisi kama binadamu tuna mahusiano yepi na Allah Subhanahu wa Ta'ala, upate majibu mbalimbali. Je, tuone akili zetu zilikuwa zimeandalika kuhusu kutambua uhusiano wetu na Mungu? Kama sivyo, nitaomba Sheikh Zaidi Ijumaa ijayo tukiwa hai, stopisha khatibu atakayetakiwa kuhutubu ili Sheikh Alfani aje asamarize hutuba nyingine kwa haya mambo mangapi? Manne. Tunaelewana vizuri? Lakini wakati tunakuja na majibu, yeye atazungumza kuhusu mahusiano ya Mungu, mahusiano ya mja kwa muumba wake ni yepi kwa mujibu wa Qur'an na nini na Sunna. Lakini la pili akisema, kama wewe ni Muislamu, Uislamu wako, Uislamu unafaidika na nini? Jamani, sinaeleweka vizuri? Wewe si Muislamu, sawa? Uislamu unanufaika na nini kupitia wewe kuwa Muislamu? Hivi kuna mtu kati yetu anaweza akanyosha mkono hapa akasema yeye Uislamu haumnufaishi? Yupo? Anaweza akasema kwamba mimi tangu nimeumbwa na mpaka nimefikia hatua hii na wajukuu sijaona manufaa yoyote Uislamu. Yupo? Kama yote huyajui, Yesu umeoa kwa ile siku unaambiwa uzawijuka ala ma amara Allahu bihi, unashikisha mkono, sio Uislamu ule? Unapata thawabu kwa kushikwa nini? Mkono. Ukikaa na mwanamke bila kushikwa mkono, maana yake nini? Sio manufaa ya Uislamu. Sasa wewe Uislamu unanufaika na nini kupitia wewe kuwa Muislamu? Nenda kajiulize, kuanzia linapochomoza jua mpaka linazama kila siku, wewe unaunufaishaje Uislamu? Uislamu unanufaika vipi na wewe? Nenda kajiulize. Yaani maswali ambayo yanahitaji umakini sana wa kuturejesha katika laini nzuri. La tatu kauliza, Jiulize nafsi yako, ni kipi unafanya kila siku? Jiulize nafsi yako, ni kipi unachofanya kila siku, ili ufanye ni tathmini ya matendo yako. Kufanya tathmini ya nini ya matendo yako kila siku, unafanya nini wewe kama Muislamu? Wafanyabiashara hapo humu huwa tunaona wana vile vitabu vya risiti, wengine wana daftari zao, kauza pipi anaandika, kauza kalamu anaandika, jioni anakaa anaangalia alivyouza, si ndio kawaida hivyo? Na mambo yetu huwa ya matendo yetu tunafanya hivyo, maana tunaambiwa hasibu anfusakum qabla an tuhasabu. Wewe kabla hujahesabia yaumul qiyama, anza kujihesabu nini mwenyewe. Jihesabu unayafanya kila siku. Na la mwisho akasema, umejiandaa kiasi gani kubadilika ili ujikaribishe kwa Allah? Umejiandaa kiasi gani kujibadilisha matendo yako na tabia zako ili kujikurubisha kwa Allah? Haya mambo ndugu zangu Waislamu, tuache tabia ya kuwa wasikilizaji wa khutba kama sehemu ya utamaduni kwamba hatuswali mpaka khutba ifanye nini itoke. Tubadilike kwenye utaratibu kwamba kila anachosimama kukisema hapa khatibu siku ya Ijumaa iwe ndio dira katika maisha yetu, kwa sababu khatibu haandai khutba ila ana lengo la kuja kufikisha ujumbe kwa Waislamu siku ya Ijumaa. Sasa khutba yote yaliyo tumesikia haya mambo manne, ninakuombeni twendeni tukafanyie kazi kwa kujitafakari. Ijumaa nimemuomba hapa tukiwa hai na salama, maana uhai bila usalama nayo sio nini, sio. Tukiwa hai na salama, hii khutba kwa haya mambo manne ayapangie lugha sahihi, lugha zinazofahamika kwa mujibu wa Qur'ani na Sunna, ili itusaidie. Lakini la mwisho ni mawazo ambayo nimeyapata kwa mtu mmoja. Kuna mtu mmoja amenipa wazo. Wazo lenyewe ni kwamba amewahi kutembea sehemu nyingi duniani mpaka nchi za Uarabuni huko kafika. Mangine hata mimi kiakili nilishuhudia. Khutba ile inayohutubiwa maana yake ni ujumbe wa wiki, si ndivyo ilivyo? Ni ujumbe wa nini? Wa wiki. Na mimi nimeshuhudia, Mungu aliponiwezesha nilipokwenda Omani pale, wenzetu kule, khutba nchi nzima ya ile ya Jamhuri ya Sultana ya nini ya Omani ni khutba hii moja. Yaani kama Tanzania hii, mikoa yote, wilaya zote, vitongoji vyote, vijiji vyote, khutba ni hiyo moja, inaandaliwa na wizara ile, Wizaratul Awqaf wa Shu'un Diniya. Ipo wizara hiyo inaandaa khutba wizara, halafu inasambazwa kwa njia za nini, za internet. Ile khutba khatibu anakuja anapanda nayo siku ya Ijumaa na hutubu. Wakati anahutubu khatibu, yule mhudumu wa msikiti ameshabandika kwenye mbao za nini, za matangazo. Baada ya hapo mnatoka. Kwa hiyo ni wajibu wa kila mmoja anakuja pale anaangalia khutba imetoa maelekezo gani. Mambo haya alishauri na anapendeza kwamba ifikie hatua pamoja na khutba tunazozitoa, lakini zile cream za dakika 20 katika mambo aliyozungumza khatibu ndani ya dakika 20, tuwe tunachuja hata mambo manne matano kama ujumbe wa nini wa wiki, ubandiko kwenye matangazo na watu waondoke wameaona. Hizi simu za smartphone hizi tunazotumia tuendelee kuzitumia vizuri. Mfano, vipindi vyetu vyote hapa vinarekodiwa, lakini ni wangapi wanahusika na masuala ya kufuatilia mambo haya?
Ninakuombeni, mvua inakuja, ninakuombeni tubadilishe utaratibu inapofika siku za Ijumaa, maana hatuwezi kila mtu siku ya Ijumaa akaenda simu yake anamrekodi nani khatibu, haiwezekani. Labda kurekodi nini sauti kwa njia ya kawaida, lakini kurekodi mawaidha baada ya Ijumaa ambayo asilimia kubwa yanazungumzia yaliyosema kwenye khutba, ni vizuri basi kila mmoja ajitahidi kujihimu na jambo hilo. Leo hii tukiulizana wiki iliyopita khatibu alisema nini, hatuna hata moja. Na mambo muhimu kama haya tukishatoka humu, maana yake yamekwisha hayo. Ijumaa ijayo tutakuwa hatuna hata moja. Sasa mimi hili naliona jambo jema, tutalifanyia utaratibu wa namna ya kufanya. Mmojawapo ni mawasiliano ya khatibu na uongozi, kujua maudhui mapema ili tupate mchakato wa mapema wa kujua tutakachokizungumza. Hilo shekhe tujiandae nalo, maana kuna kipindi hutokea changamoto za makhatibu, na kwa kuwa sisi tupo hapa, watu wenye kujua mambo ya itifaki wanajua kabisa hawezi kusimama mtu kuhutubu kama shekhe hajui jambo hilo, si ndio hivyo? Lakini kumbe kwa kuaminiana tu, kwa nia njema, kuna kipindi mtu unamwamini anapanda fanya nini, anahutubu, anamaliza, na wewe na sisi wote tunasikiliza kwa muda huo huo. Sasa tujenge tamaduni, khatibu yule anayefahamu kwamba wiki hii nahutubu mimi, yale anataka kuyahutubu na sisi tuwe nayo. Ni vizuri mtu usimame kusherehesha khutba ukiwa na idea nayo kwamba katika hili madhali khatibu atapita hivi na mimi nipite hivi. Lakini mara nyingi tunapata kazi ya kusherehesha khutba ambayo na umesikia kwa muda huo huo. Hata risala hizi zinazosomwa, anasomewa rais, waziri, huwa nakala inapelekwa kabla, sio ile anayopewa pale baada ya mtu kusoma tu ndio na huwa inapelekwa kabla, inaangaliwa kama kuna ya kurekebishwa, yanarekebishwa, anapokea pale na anakuja na majibu. Kwa inshallah, kwa haya machache tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie nafsi zetu zitambue thamani yetu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tusomeni